Habari za Kaliua kwanza.
Kaliua bwana kwema.
Kwema kabisa. Naona una vibe.
Kaliua kwema. Jifunze kwenda nyumbani ukiwa hai.
Kabisa kabisa kabisa.
Ukipata nafasi jifunze kwenda nyumbani ukiwa uko hai.
Ndio.
Ili ikitokeza siku unatakiwa kurudishwa nyumbani, ukiwa umeshaondoka kwenye huu ulimwengu, majirani wasio najiuliza huyu ni nani, ni mtoto wa nani, ni yupi.
Ni yupi tena huyo? Wangapi?
Jifunze kwenda nyumbani ukiwa hai. Naenda kawafahamu watu wa kijijini kwenu, nyumbani kwenu.
Nzuri sana hiyo.
Kuna watoto wanakuwa kila siku, watoto wa dada, mjomba, shangazi.
Wapya wanazaliwa.
Kuna majirani wapya wanakuja. Nenda nyumbani, nenda nyumbani ukiwa hai, inapendeza.
Sana.
Nenda kajuane na majirani, nenda kabondi na watu wa kwenu, rudi nyumbani.
Safi sana.
Kwa hiyo
Na wewe umetoka nyumbani. Najua una utaratibu wa kwenda nyumbani wewe, ni kawaida yako.
yes.
Lakini ni mara ya kwanza umeenda kama msanii.
Nadhani nimeenda Kaliua kipindi kibaya. Nimekwenda, tulikuwa tuna harusi ya mdogo wetu wa mwisho, alikuwa anaoa, lakini nasema nimeenda kipindi kibaya kwa sababu habari za Oscar msanii, Oscar mtangazaji hazikuzungumzwa kabisa.
Ndio. Naam. Ala, focus ilikuwa kwenye shughuli.
Sio hata shughuli yenyewe, kila kona ni kama Oscar unachukua lini? Unachukua lini? Nikauliza kitu gani hicho ambacho nilikiweka mpaka nije kukichukua yani. Unaona bwana, kwa hiyo nadhani hiyo ndio ilikuwa kubwa.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.